Umesema unaitwa
Naitwa Angela.
Angela. Saizi ni usiku, karibia saa ngapi? Saa 5 ile, si ndio? Huku uko wapi?
Hapa nipo sipo.
Wasibu. Wasibu unafanya nini?
Sikuwa biashara zetu.
Eh?
Kwa biashara zetu na madada poa.
Biashara gani? Madada poa. Unaweza ukatuambia, yaani mtu mwingine haelewi madada poa ni nini?
Madada poa ni wadada ambao wanauza pia.
Wanauza miili yao. Okay. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama unajiuza hapa, si ndio?
Niko biasharani.
Wateja wako ni wateja gani?
Wateja wangu ni wa aina zote.
Eh?
Ni wa aina zote, wazee, vijana na wenye umri wao.
Na wenye? Na wenye umri wako. Vipi, wateja wengi wanaokuja hapa ni vijana, wazee?
Wasio wanakuja hapa ni vijana, sasa ni kuanzia miaka 17 kuja.
Hamna watu wadogo wanaokuja?
Wadogo wapo, ila mara nyingi tunawazuia.
Wasije. Sawa sawa. Sasa mimi na swali moja natamani kujua. Hivi kwa mara ya kwanza nani alikuleta ufanye kazi?
Okay. Mimi nilikuja mwenyewe kwa akili yangu, nilikuwa nauza baa.
Nauza baa.
Baadaye nikaona kama hii kazi inanilipa baada ya kupata tu wale wa kulala nao. Kaacha kazi hiyo, kaingia kwenye biashara hii.
Kwamba kazi ya baa ilikuwa haikulipi?
Hai. Kutokana na majukumu nilikokuwa nayo.
Kweli una majukumu gani ba?
Kulea familia hususani, yani familia kwa
Okay, hapo hapo kwenye familia sasa. Wanajua unafanya biashara gani?
Hawajui nafanya biashara gani. Kwa sababu wako mikoani.
Wao wapo mikoani.
Wako mkoani. Na mimi nimekuja huku ila wenyewe wanajua mimi nafanya biashara.
Unawatumia hela.
Nawatumia hela inakidhi mahitaji.
Unajua
Kiufupi napenda kazi yangu.
Wewe unaipenda? Haujisikii ile kwamba hatia yoyote ile kwa hiki unachokifanya?
Kwa mwanzo ilikuwa inanipa mawazo, ila kwa saizi naifurahia sana kwa sababu nazingatia vitu vinavyozuia magonjwa.
Kama
Kama kondomu.
Haijawahi kutokea kondomu ikapasuka?
Kondomu hizo zinatokea, kondomu inaweza ikapasuka.
Njoo tusogee hapa. Ehe.
Kondomu inaweza ikapasuka.
Wewe uogopi?
Hiyo inakuwa ni ajali kazini, lakini inategemeana, maana kama maambukizi hayawezi kuja kupitia mbegu ni michubuko.
Sasa wewe umesema hauogopi, unajilinda, kwamba ukimwi na yenyewe hauogopi au mimba pengine ikapasukia kondomu?
Hapana, kwenye mimba hapo inakuwa ngumu kwa sababu hamna mtu anayefanya hizi kazi zetu afu asiwe na kinga mwilini, kusema labda vizuizi vya kupata mimba sio umeweka soko.
Kweli? Sasa umesema ulikuja mwenyewe, kwani wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Buza.
Buza. Na hiyo kazi ulikuwa unafanyia Buza ya baa?
Hapana, hiyo kazi nilikuwa nafanya Kimboka Buguruni.
Kimboka. Kwa kazi umeanzia Kimboka.
Hiyo kazi nilikuwa, yani kazi ya baa, kwa nafanya Kimboka, umalaya nimeuanzia Banana.
Banana. Peke yako.
Peke yangu kwa akili yangu mwenyewe, bila kushawishiwa, bila kusukumwa, bila kuamrishwa.
Wewe unahisi biashara itakutajirisha au itakupa hela unayoitaka?
Hapana, kwa sababu nimejitolea kuifanya hii kazi kwa muda mfupi.
Una muda gani?
Sema, yani kwa sababu saizi mimi umalaya wangu una miezi 8.
Una miezi 8. Kwa hiyo hebu tuengoja kwanza dadangu. Kwa mwezi au kwa tuseme kwa siku, unaweza kutengeneza shilingi ngapi?
Inategemeana na msimu.
Eh?
Ila kwa 70 laki laki na pata.
Kwa siku. Na zile siku ambazo
Hamna kabisa. Napata 30.
Na zile siku ambazo unakuwa uko siku zako za hatari za mwanamke inakuwaje?
Zile unapumzika.
Au fundi au
Fika, ila kuna baadhi ya watu
wanaingia hivyo na damu inatoka.
Wanaenda ipo ipo hiyo wanatumia sponge.
Sasa hebu niambie wewe, haujawahi kufikiria kwamba labda uiache mapema?
Ile jiwekea pata kazi kwa miaka 3.
Na sasa hivi na miezi 8 sasa. Kwa hiyo hapo bado na miaka 2 mbele.
Miaka 2 na miezi 2 chakuwa nimepata ninachotaka.
Unataka nini bwana?
Mimi yani kwanza kabisa yani napenda nije niwe mimi ni msusi. Susi. Hapa ninaweza, ila majukumu tu ndo ambayo yamenifanya nielemee kwanza kwa kipindi hichi cha mwanzo, kwa sababu nina mtoto wa form 3.
Una mtoto yuko form 3?
3. Huyo namsomesha mwenyewe, hana baba huyo mtoto.
Babake yupo wapi?
Babake yupo Dar es Salaam.
Hivi siku akijua mamangu alikuwa anafanya biashara hii ya kujiuza miili yake hii, mimi ile shule unahisi atajisikiaje?
Na mimi naomba Mungu asijue kwa sasa mabriefo pai.
Yuko
Mkoani.
kwa gani?
Modi. Iri?
Wapi?
Yupo Modi.
Iringa. Kwa wewe ni mtu wa Iringa au?
Na mimi Iringa, mimi Muheke.
Kweli? Hebu nani, ngoja kwanza. Hao wanaume haijai kutokea ikatokea changamoto au niambie changamoto gani kwenye kazi yako?
Changamoto kwenye hizi kazi. Changamoto kwenye hizi kazi inategemeana na kauli. Kauli ni biashara kama biashara nyingine. Maana unaweza ukampata mteja akawa na mabavu, ila ukiongea kwa kauli nzuri ukamuhendo ukachukua, yani ukachukua na niliaza, yani ukamchukulia ule ukali wake ukajishusha ukaenda sawa. Kuna mwingine anaweza kaenda sawa akakudhulumu pesa yako, ila usilete ukorofi ukamwachia. Kuna mwingine anaweza akakupasulia podo kwa uofi. Hivyo changamoto si kila, inategemeana na kauli zako mwenyewe kwa mteja.
Oh, umewahi kunyang'anywa hela? Umewahi kunyang'anywa hela ya?
Hapa na mwenyewe
Wewe mwenye mbishi?
Kwenye
Kabisa.
Yani ila ukishanipa iko mkononi, yani tutauana, sitoi.
I see. Sasa vipi kuhusiana na polisi? Nasikia polisi wanapitaga humu au mnawahendo vipi ni?
Polisi wakipita ni utaratibu ambao upo tuliojiwekea kwenye hata eneo ketu. Sema kila siku kunachangia shilingi 5,000 kepunde
Kila mmoja. Alafu
Alafu wakija wenyewe kuna kiwango ambacho wamejipangia kuchukua.
Polisi wamejipangia kiwango kwenu nyinyi.
Kwa hiyo sisi hapa ila wanafahamu wale wanaokusanya mbele.
Kwa kila mtu ambaye yuko hapa ana 4,000 ya askari.
Ana 4,000 ya askari na kila sheria.
Yaani ni sheria hiyo.
Hiyo.
Alafu sasa hapa naona kuna malori mengi. Sasa hiyo kazi mnajiuzia wapi hapa?
Hapo panaitwa wasi eneo ya paki ya malori. Kwa hiyo hatutegemei, lakini madereva wa malori.
Yaani swali langu, simuona hapa kuna malori mengi haya, si ndio? Mnafanyia wapi? Pembeni kwenye malori humu au wapi? Maana sijaona kwamba kuna nyumba, kuna gesti.
Zipo vibanda pembezoni kwenye upita mbali tachuo.
Okay.
Sasa na vyetu ambapo tunajistiri pale.
Yeah. I see. Polisi hapa kila siku lazima atie timu.
Hiyo ni sheria.
Wanakuja kuchukua hela naondoka.
Yani tusipofanya hivyo tunakamatwa.
Ah, kwa msipolipa hela mnakamatwa. Kwa ni sasa sana maeneo mengine hela ambayo yamebomolewa, sio imefanywa nini, kwa inawezekana walizingua kutoa hela.
Yani ni mtaratibu ambao wenyewe wenye machimbo yao wanakuwa wajijiwekea kusema maaskari wakija tutafanyaje, ila niona ni kulipa hela ni taratibu za sehemu zote. Wengine wanalipa 1,000, wengine 2,000, wengine 4,000. Ni taratibu ambazo wameweka. Sasa unakuta fedha labda zitakuwa nyingi, hela zinakuwa hazijatosha, lazima wengine waje kukamati.
I see. Sasa dadangu, mimi nina swali moja hapa lingine kingine kwamba sasa hivi upo unajiuza, si ndio? Unapewa nafasi urudi utotoni, uanze upya kukua. Je, Ikitokea ndo unapewa nafasi, Mungu anasema sasa wewe nataka usahihishe ulipokosea. Utarudi kufanya hii biashara, utachagua hii kazi unaifanya?
Yaani nahisi kabisa sitakosea kwa sababu hii imetokea tu.
Kwa hiyo ni mbaya, si ndio?
Na hii kazi ni mbaya. Ila sasa kwenye shida kwa pangu mimi naona bonge la kazi.
Kwa hiyo kumbe hii kazi unaifanya ni shida, sio kwamba umeipenda.
Lazima ni starehe.
Umesomea nini kwa au una ujuzi gani?
Mimi elimu yangu darasa 7 tu.
Aha, umeniambia unapenda kusuka.
Napenda kusuka, napenda mtaani.
Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kukufundisha ukasuke au akupeleke kwenye saluni yako ukafanye kazi wa tena, hiyo utakutenda?
Kuajiriwa ndo star.
Kuajiriwa
Kuajiriwa.
Yaani anatokea kwa sababu anakaa hapa, mimi nikufundishe, badala ya kuja huku nikufundishe ujue kusuka alafu ukapambane mbele.
Au kutokana na majukumu niliopo nayo, sema nikae sehemu nitulie, nisubiri hizo pesa ndogo ndogo.
Hizo pesa ndogo ndogo.
Hapana, siwezi. Maana kwa siku familia yangu tu kule inabidi nilipe 12,000.
Kila siku.
Mimi nitulie 15 na pamoja na mtoto.
Kila siku.
Kila siku. Kwa hiyo kusema nikakae sehemu mtu hawezi kunipa hela kama hii.
I say, sasa una mdogo wako pengine yuko nyumbani, yuko wapi? Unamshauri nini?
Mdogo wangu.
Kuhusiana na hii kazi.
Yaani kwanza si, yaani wadogo zangu ni watu wa dini sana.
Mtu yeyote pengine, yani mtu mwingine au mdogo wako.
Mwingine, mimi simshauri kama tu ana maisha safi. Sio kazi. Hii ni kazi ambayo mpo pigwa na maisha huko labda nashindwa, yani kwa sababu sisi ukishaingia kwenye hii kazi, faida za kuuza maandazi, si za kuuza si ni hii. Umeshaonja hii kazi unaona ni ndogo, kwa sababu kama leo nimekuja nimepata 50, labda kesho mjie nipate 30. Hapo nikisema hii ngoja iwe mtaji, nikipata faida kule ya maandazi 1000 2000, bado nitaona ndogo, utatamani tena ujue.
Kwa hii biashara ni kilevi kama vilevi vingine, si ndio? Kwamba ukiacha, ukianza uache.
Hii yani ni kilevi kama kwa mtu alioanza. Unaweza hata ukapata bwana mwenye pesa akakuweka ndani, ila tu akikwaza kidogo lazima urudi kwenye
Kumbe
to changamoto ambayo anza hii kazi nao kuja kukukumba baadaye utaona kikeleka tu kidogo unaitimura tayari.
si. Sasa umesema kwamba ushauri watu wengine, washauri watu wengine wafanye kazi, si ndio?
Shauri. Mimi siwashauri wafanye, ila tu pamoja na kwamba siwashauri wafanye, lakini sasa kuna muda mtu
King'asti nini? King'asti.
King'asti ni mwanaume ambaye anategemea pesa za mwanamke.
Wapo ambao ving'asti hapa wanakuja na wanaume zao?
Hapana. Kwa hiyo hapa
Kwa hapa. Okay.
Hayo mambo yako mwenye Cambridge ni madangu ambayo yako kwenye majumba, yani mapaba manini yenye rojiroji haya unapo yanakopo kama haya. Pale lazima watu wawepo na sababu kuna kunywa pombe, kuna inabidi uwe na bwana kidali ambao mtu akizingua unakuwa na bounce wangu pembeni anakustandia.
Ndoto yako ni nini haswa? Haswa ndoto yako kubwa kwamba mimi ndoto yangu mimi natamani niwe hivi, nifanye hiki.
Ndoto yangu mimi yani nijikwamue tu kwa hii kazi yangu nitoke. Yani ndoto yangu mimi kwanza niwe na, yani nipate sehemu ya kujistiri, yani nipate nyumba.
Kupata nyumba.
Hicho tu. Nipate kwanza nyumba.
Unataka kuniambia ukipata nyumba biashara hii kazi unaiacha?
Naacha. Sababu napigania kwa sababu wazazi wamepanga, wadogo zangu wamepanga, mimi mwenyewe nimepanga. Kwa nikipata hata nyumba ya vijistiri labda vyumba vinne au vitatu.
Sawa. Kwa kama kuna mtu anataka kusaidia sasa hivi pengine anasema bwana, mimi nataka nimsaidie udada. Unataka nini?
Yani mimi nyumba tu. Hata vyumba viwili vitatu.
Nyumba tu. Biashara.
Biashara naweza hata nikiwa sasa silipi bodi. Na uwezo wa kusuka, na uwezo wa kuuza mkaa. Yaani mimi kazi, hakuna kazi ambayo siyapi. Na nime supply kaa, nimeuza baa, nimeuza mdawa, nimesuka, nimeingia sasa mwenye mdawa. Ila mikopo ndio iliyonivutia nyuma, ndio maana niko kwenye kazi.
Kumbe ni mikopo. Una mpenzi?
Kwa Kwa sasa hivi sina mpenzi na sitaki.
Ah, okay. Una enjoy kwamba hii kazi ndo watu wanao sex nao ndo wanakutimizia haja za matamanio ya mwili wako kweli?
Hamna.
Eh.
Sababu mapenzi ni hisia.
Yes.
Ila kwa sasa mimi
Hujampata.
sijampata. Kwa hiyo kaja yangu nikiona huu nimemuelewa, kuna muda umu ufanye mabanda tunamalizana, kila simwambii.
Yaani uko unamuita au unamwambia endelea? Bure. Endelea.
Yaani sio kwamba awe amemaliza haja yake ndo naendelea. Yaani pale pale na mimi najua jinsi ya kufanya ili na mimi nitwalize shida yangu.
Ah. Kwa miezi 8 hauna mpenzi.
Na sihitaji kwa sababu kuna kitu nakitafuta.
Asante sana Ntando.
Aya, asante na wewe.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya.